Ninakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya kipindi hiki. Naomba kwa neema na mapenzi yako tamaraki na utawale. Unitumie Mungu wa uzima, maana mimi ni chombo. Uonekane ukatende mema, kwa sababu wewe ni mwema. Waliofungwa baada kufunguliwa na kutambua ya kwamba wewe ndio Kristo na neema yako inadumu milele. Ukatende mema mwanzo na mwisho. Kila kazi yote ya shetani ishindwe. Kila roho inaweza inuka kupinga neno lako ishindwe. Naomba uonekane kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Ayubu sura yake ya 2. Job chapter number 2 verse 1 kuendelea. Basi nitasoma hiyo Ayubu 2:1 kuendelea. Inasema, tena ilikuwa siku moja au wana wa Mungu walipokwenda kujiweka mbele za Bwana, Setani naye akaenda kati yao ili kujiweka mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Setani, umetoka wapi? Setani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kusunguka sunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Setani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hakuna hata mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu na mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anasikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. 4. Setani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam yote aliyo nayo mtu anayetoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosa mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufukuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Setani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Setani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majibu mabaya tangu wayo wa mguu hadi utosi wa kichwa. Naye akasika kigae cha kujikunia, akaketi machifuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa wasikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu. Wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa mdomo wake. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno hili kabla nilifafanue zaidi, ningependa kwamba wewe uliokoka utambue kwa nini shetani hupigana na watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikataa kwa upande wake atakupiga vita. Ndio maana maandiko yamesema Ayubu alikuwa na mali na vitu mingi, lakini hakumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alitembea na Mungu, akamuomba Mungu. Hata majaribu ilipokuja, yeye alikuwa anasema kwa imani, Mungu ulinipa, Mungu umechukua, jina lako litukuzwe. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa hali zote Ayubu hakutenda dhambi. Alimngojea Mungu akijua yeye ni mwaminifu, akijua yeye atamsindania majaribu na mambo yoyote yanaweza kuja kwa njia yake ya imani. Ndio maana maandiko imesema walipoenda kujiweka mbele ya Mungu, kujipeleka mbele ya Mungu, kama vile na sisi leo ni siku ya kuabudu, siku ya Jumapili, tumekuja mbele ya Mungu tutafute baraka. Kwa hivyo na shetani amekuja. Mnielewe hapo.
Bwana asifiwe. Biblia imesema Ayubu alipopeleka ripoti yake ya kanisa, na Shetani naye alienda hapo. Bwana asifiwe. Biblia imesema naye akaenda kujiweka mbele ya Mungu. Shetani akajiweka mbele ya Mungu. Kwa hivyo lazima wewe uliyeokoka uwe careful. Bwana asifiwe. Kuna wale wanaweza kuja kujiweka mbele ya Mungu lakini sio wa Mungu. Ndio maana maandiko imesema walipoenda wana wa Mungu kupeleka ripoti mbele ya Mungu ili wabarikiwe, naye Shetani alitokea na watu yake. Bwana asifiwe. Hakuenda kwamba anataka kuokolewa, alienda apingane na wao. Anajifanya mtu wa nuru, lakini yeye ni mtu wa giza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko imesema alipoenda na kusimama mahali pale, Bwana akauliza, umenionea mtumishi wangu Ayubu, kwa maana hakuna aliye kama wewe, kama yeye duniani, hakuna. Bwana asifiwe. Na hapo maandiko imesema hata kama ulinichochea, Mungu akamwambia Shetani, hata kama ulinichochea nimwangamize huyu Ayubu, hakuwa na makosa. Kwa hivyo hata sisi Shetani anaweza kutuchochea na akuji mbele yako na koti nyeusi ndio ujue oh, Shetani ni black, hata koti yake ni black, kiatu ni black, utamtambuaje? Maana anaweza kuja kama malaika. Bwana asifiwe. Ili akuchanganye akili, akutoe katika neema ya Mungu, lakini utamtambuaje? Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye Mungu mwenyewe akamwambia Shetani, ninamtambua, hata kama ulinichochea nimwangamize, niliwacha kumwangamiza kwa sababu hana dhambi, hakuna chamba alikosa. Bwana asifiwe. Shetani hakuchoka na akasema, kwa sababu umempa vitu vyote ndio maana anakuabudu. Bwana asifiwe. Basi hiyo vitu ukimnyang'anya atakataa kukuabudu. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu alijua roho ya mtumishi wake Ayubu iko wapi, ndio maana aliruhusu Shetani akamwambia, nenda umjaribu, lakini utunze uhai wake. Kwa hivyo majaribu unayepitia sasa ni ya muda, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo katika neno hili linasema ya kwamba Shetani akapewa nini? Nafasi ili amjaribu. Akamruhusia magonjwa ya ngozi, akajikuna mwili, hakuwa analala. Bibi yake, kwa mama, Bwana asifiwe. Bibi yake akamwambia, hata sasa unasika imani na vile umeisha hivi. Bwana asifiwe. Tusi Mungu ukufe, imeandikwa hivi. Sasa mkatae ukufe, kuachana na kusika imani. Ndivyo ilivyo hata kisasi cha sasa. Mtu mwingine anaweza kukupiga vita akutoa katika laini ya Mungu anapoona umejaribiwa. Bwana asifiwe. Ndipo unaona ukisimamishwa kazi, ndipo unaona ukigonjeka. Walimu ni wengi, wengine wanasema kama imeshindikana kwa nchi ya chini, panda karibu na mlima, sio kwa mlima, karibu. Mnielewe hapo, ili waone wewe umesimama wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye alizote Ayubu alisimama na Mungu na alijua yeye alizaliwa bila nguo na akalinda hiyo imani na akasema, Bwana, mimi nilipozaliwa nilikuja duniani sikuwa na nguo, sikuwa na mali, sikuwa na pesa, sikuwa na chochote. Kwa hivyo hata sasa yale ambayo yameenda wacha yaende, lakini jina lako, lakini jina lako na litukuzwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye hakukata tamaa katika hali yote. Alisimama na akajua hii vitu yote ni Mungu anapeana, siwezi kuhangaika. Wacha nihangaikie uzima wangu nilio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alisimama imara hata wakati bibi anamwambia atusi Mungu, yeye Alimuongelesha kwa ile lugha ambaye inaweza fanya bibi yake aone huyu mzee ni mtu wa msimamo. Ndio maana alimwambia, kwa nini unaongea kama wanawake wapumbavu? Bwana asifiwe. Yale mema tunapata kwa mkono wa Mungu, tunaweza pata na mabaya vile vile. Kwa hivyo tukubali. Kwa hivyo kwa mambo yote Ayubu hakutenda dhambi. Tupe Yesu makofi. Tujifunze kumngojea Mungu hata kama ni hali gani itatokea mbele yetu. Tujifundishe kumngojea Mungu. Unaweza ona wakati mwingine ni kama umefika mwisho. Ndio maana wengine walimuuliza Yesu, kwa nini huyu mtu ni mgonjwa hivi? Ni yeye alikosa, alitenda dhambi ama alirogwa? Walimuulizanga Yesu. Yesu akawaambia hakutenda dhambi, hakurogwa, lakini ako hivyo ili aponywe, utukufu mrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna hali zingine tunaweza pitia, kumbe ni majaribu, kumbe tunapitia hapo hata wengine waokoke, wajue Mungu aliyekuponya ni mwaminifu, ako na anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo majaribu unaona unapitia, utayashinda hivi karibuni katika jina la Yesu Kristo. Na hata wale waliona kwamba umeshindwa, wakiona umesimama imara. Mtu akiona umefutwa kazi ama wewe ni mgonjwa, akwambie tuenda kwa mganga, mwambie mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana, na anajua mimi ni mgonjwa na nitapona hivi karibuni. Bwana asifiwe. Si kumwambia huyo mgonjwa, huyo mganga, kuna mtu unajua amesawa kutibu na akapona. Unajua sasa umeanza mawasiliano na yeye, alafu akwambie kwa sababu ni mjanja anataka kukuangusha. Akwambie nimesikia wengi ataweza tacha Kamau, Njeri, mwingine hapo Gladys, atacha tacha. Ndio oh, kumbe ni wengi hivyo, anapatikana wapi? Unajua sasa umeshindwa na safari ya imani. Bwana asifiwe. Alafu uambie huyo mgonjwa, huyo mganga kumuona hivi, chogo mbili, pesa ya wazee. Alafu ukipigwa mahesabu yote hiyo inapatikana. Lakini tukisema tununue vitu inakoa hapa, tunasema ni kubaya. Uchunge. Bwana asifiwe. Ayubu alikuwa anajua hata kutolea watoto wake dhabihu na anawaombea kila asubuhi. Bwana asifiwe. Ndio maana alitembea na Mungu hapa na hapa, alijua vyote ni vya Mungu. Bwana asifiwe. Alijua vitu vyote ni vya Mungu. Kwa hivyo hii magonjwa kwake haikuwa ya kifo, ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Mwambie mwenzako hata kama wewe ni mgonjwa, hautakufa, utaishi. Mwambie hata kama ni kansa, hata kama ni pressure, hata kama ni kisukari, hata kama walikuroga, hata kama wanapigana na biashara yako, wataenda mbali na watakuacha katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Si mke wa Ayubu alipoona Ayubu ni mtu wa msimamo, alimwacha. Alisonga kando sasa akasema, mzee ni mtu wa imani. Ni watu hapa, watu wa imani ni wangapi? Hata ukifutwa kazi utasema Bwana ni asante kwa muda nimekuwa hapa. Watu wa imani. Kama hawakuingia leo, tuko peke yetu. Bwana asifiwe. Yaani unashukuru Mungu kwamba kwa muda nimekuwa mahali hapa. Number 1, nashukuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye, Biblia imesema kwa hali zote hakutenda dhambi. Kwa hali zote hakutenda dhambi. Alisema tunaweza pata mabaya mbele ya Mungu, lakini baadaye ayaondoe tupate mema na utukufu mrudie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa hali zote hakutenda dhambi. Siku hizi kuna watu wako kanisani kwa sababu kuna mtu aliwaangusha, mfuasi wa Ibilisi. Kuna watu hata ndoa yao ingekuwa leo very smart, lakini ilifunjwa na watu wawivu, wafuasi wa Ibilisi. Kuna watoto wamezunguka mashule, leo anakuambia nibadilishe hii shule ni mbaya, na wewe unachaliwa. Kumbe kuna mtu anamkoroga akili ndiye akuzunguze. Leo unampeleka huku, Akiona huyu mtoto amerudi tena anamuita kando, saa zile umeenda anamwambia, hiyo sura umepelekwa nasikianga kuna kuanga na masetani. Enda ita hiyo ukatai. Na usiseme ni mimi, anarudi nyuma. Lakini tukisema Bwana asifiwe anasema amen. God is good. Ako hapo. Ni mbinguni gani anataka kwenda? Kila dhambi lazima ikemewe. Kama vile Ayubu alikemea na hata akaonyesha mke wake yeye ni mtu wa imani. Hivyo ndivyo naomba wamama wa leo wawe na hiyo imani. Mtu asikudanganye, mtu asikurudishe nyuma. Majaribu isiingie nyumbani uanze kurudi nyuma. Ni wangapi wa mama hata mzee akifutwa kazi na atafute muda mrefu na achapata, lakini ako na imani anamngojea Mungu. Anaweza endelea kumuita ni mzee, papa watoto. Hata ama hiyo ndoa tamngojea Mungu kwa maana ameokoka. Haleluya. Hiyo ni imani. Ni wangapi? Ni imani. Hawakuingia leo. Mzee unisaidie kuhesabu kwa amepungua sana. Basi hiyo ndio inaitwa faith, imani. Hata kama hana chochote. Hiyo ndio inaitwa ndoa ya Mkristo. Upate, ukose, lazima ndoa iendelee, mumuombe Mungu pamoja, mubarikiwe pamoja, na hiyo ndio Bwana anataka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe ni baba, iwe ni mama, awe na msimamo vile neno limesema. Leo asubuhi nimewaambia nimepita hospitali, nimesoma kitu hapa. Bwana asifiwe. Hiyo wodi yote nimeona imejaa wagonjwa. Nikaona wengine wanaongeleza wale wamekuja kuona wagonjwa, wanaongeongea na wagonjwa pale. Sasa mimi nikaona siwezi kuinterrupt kwa sababu kila mtu ana shughuli yake. Sisi tukaenda kuombea yule alitupeleka hapa. Nikaona sasa vile nilianza tu maombi hivi, kumbe wanajua kungojea maombi hata wale na sikuwa nahubiri huko. Vile walisikia Bwana Yesu, kila mmoja alinyamaza. Nikifika mahali nikisema hii magonjwa inasumbua ishindwe, nasikia ishindwe. Nikasema oh, kumbe tumeongezeka. Bwana asifiwe. Na ujue huyo sio mshirika. Hatujaonana au walikuwa wanasema hivyo. Wamechukua kitu tunaita hatua. Tunaita nini? Hatua ya imani. Kumbe mtumishi amefika hapa. Kumbe watumishi wameleta maombi. Tunyamaza sasa tupote hii neema. Bwana asifiwe. Tukitoka hivi wamesema mahali mnaenda mubarikiwe. Hao ni wagonjwa. Bwana asifiwe. Niliomba kwamba Mungu atawale hapo, wapone haraka. Wote wako kwa hiyo wote waende nyumbani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakitoka hapo watembee na hiyo spirit. Bwana asifiwe. Kumtafuta Mungu kila wakati. Unaona vile hiyo kunyamaza hivyo, wote walinyamaza. Kuonyesha nini? Kumheshimu Mungu na kuheshimu mtumishi kwamba tupokee neema. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ana mpango wake. Lakini anataka aone wewe unatembeaje, wewe umeamuaje, wewe unakaa namna gani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna ndugu niliombea pale kwa maombi akaniambia yeye alisimamishwa kazi. Kando na kusimamishwa kazi akagonjeka. Kando na kuonjeka nyumba ikafungwa. Yaani mambo ilimuandama tu. Sasa akaja akaniambia ile mambo ilipata yule mtu wa Biblia anaitwa Ayubu imenipata. Nikamuuliza ni gani hiyo? Akaniambia ni kubaya tena zaidi. Number 1, bibi ameenda. Number 2, amefutwa kazi. Number 3, yeye ni mgonjwa. Number 4, nyumba imefungwa. Hiyo utaweza? Bwana asifiwe. Sasa akaniambia anashindwa anza wapi na amalizie wapi. Ana mtu wa kumpa moyo. The same case ukisoma Ayubu kutoka hii ya kwanza mpaka Ayubu 42 ndio ya mwisho, hakuna yule alimpea moyo.
Hakuna hata ukisoma mpaka hakuna. Hata wale marafiki zake walipokuja walimwangalia hivi wakanyamaza kimya, wakawa speechless, hawakusema kitu. Mwishowe wakaenda. Bibi mnasikia anasema tusi Mungu. Sasa Ayubu alibaki na nani? So kuna kipindi usitegemee mwanadamu sana. Bwana asifiwe. Tegemea Mungu. Atakusimamia hata wakati wa majozi atakupangusa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Nikamuuliza sasa, kwa hii mambo imekuwa mingi, mambo manne, tuanze wapi? Kaniambia number 1, hata akiombewa apata kazi na ni mgonjwa ataenda namna gani? Nikaona tena hapa ni mwerevu. Bwana asifiwe. Akasema aombewe uponyaji. Bwana asifiwe. Akasema kwanza niombee nipone. Hayo mengine yote hata nyumba kufunguliwa, mimi najua, naamini vile nimefika hapa yote itafanyika. Bwana asifiwe. Sasa juzi amenipigia simu ananiambia anacheka sasa. Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia siku nyingine nilikuja kwa maombi ukanipea moyo. Ukanipea moyo na ukaniombea. Na mahali nilienda niliona Mungu. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kura alienda yeye alipona katika jina la Yesu. Na kura alikuwa anakaa vile tuliomba hivi kesho yake. Maana alienda akaanza kukaa kwa marafiki kidogo kidogo. Na unajua kukaa kwa rafiki mnaelewa, sio kama kwako. Bwana asifiwe. Anaweza piga saa zozote sira anataka. Hata anaweza wekelea maji chemuke ufikiria anapiga akwambie ilikuwa ya kuoga mwili. Kwa wenyewe ni hatari, ni mmoja tu anaweza kuwa mzuri. Bwana asifiwe. Na yule sana sana anamcha Mungu. Mwingine atakupelekea huwezi kuamini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kule akaambiwa na caretaker, mimi naona utapona. Na hujawahi kuwa na rekodi mbaya hapa. Wacha nikufungulie. Nikupee miezi 2. Akasema miezi 2 hapo. Bwana asifiwe. Sasa akaona ile maombi inamuinua hatua kwa hatua, maana ameamini. Bwana asifiwe. Akaendelea hivyo, baada ya ile miezi 2 alipewa kuisa, akaitwa kazini. Bwana asifiwe. Si ati aliitwa kazi nyingine, ni ile yake alikuanga, maana alichochewa fitina. Maandiko yamesema shetani akamchochea Ayubu, lakini uchochezi ukafika mwisho. Naye huyu wakati uchochezi ulifika Musa aliitwa kwa ile kazi yake. Kufika hapa akaambiwa sasa yule mwenye alikuwa hapo hiyo position hakusimamishwa kazi, lakini amepewa ofisi nyingine. Kwa hivyo utachukua hiyo nafasi yake. Mmesikia hiyo uzito? Kwa hivyo usiombee adui akufe. Mtaonana kwa ofisi moja. Mko hapo. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Kidogo kidogo vile alipata kazi. Kuna marafiki ya bibi yake wakaanza kumwambia, mzee ameipata kazi. Amepona. Nyumba imefunguliwa. Hiyo ripoti inapigwa simu usago kutoka hapa majirani. Bwana asifiwe. Bibi sasa hakupiga simu, akaanza kutuma message. Habari ya masiku. Bwana asifiwe. Unajua nataka kusikia majibu. Sababu alikimbia kwamba huyu mtu amekwisha. Bwana asifiwe. Yeye hana maneno akajibu. Baadaye akaandika please call. Uliza mwenzako, unajua kuandika please call? Bwana asifiwe. Sio maana alikosa credit, ni njia anatafuta. Bwana asifiwe. Walipoongea yeye alimwambia hana makosa. Lakini ukweli yeye alikosa, maana alimkimbia. Hata yeye alimwambia ukweli. Bwana asifiwe. Na akamwambia hana maneno, lakini ajifunze kwa hiyo. Sasa wamerudiana. Tupie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha kwa mazuri, kwa mabaya, tukae pamoja. Na tujue kuna Mungu mbinguni hupeana baraka. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo huyu jamaa ambaye anaitwa Ayubu, mtumishi wa Mungu, alijulikana duniani katika nchi ya Usi. Huko ndio ilikuwa kwao, na yeye mwenyewe alikuwa ni tajiri, lakini tajiri yule anayemcha na kumwogopa na kumheshimu Mungu, licha ya mambo yote iliyotokea, Hakuachana na Mungu. Bwana asifiwe. Ile kitu inakosea Wakristo wengi wa sasa, msimamo ndio imekosa. Naweza kukutabiri hapa, nikwambie vile Roho anasema, na uenda kupimanisha hiyo unabii na ingine, iwezi ingiana. Huyo mwingine hujui kama ni yule wa kujiingiza kwa watakatifu. Bwana asifiwe. Mumekuwa hapa mmeona. Zamani tulipokuwa tunaomba kwa kanisa mzee pale, Roho akasuka, watu wakachaswa, wakanena kidogo kidogo, sijui mwingine alitoka kwa wapi mwenye anafanana na wafuasi wa Shetani, akaingia katikati yake, naye anaruka hivi. Na unajua Shetani pia ananena na ako na roho, lakini sio Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Akaingia huyo mama na fucha, anaruka, hata anawekelea wengine mkono. Kuangalia vizuri nikaona hii roho ni mpya. Bwana asifiwe. Anawekelea hata wengine mkono na ananena na wafuruta na nikamwangalia nikasema hapana. Nikaomba katika jina la Yesu. Ile roho ikasema imesunguka, imeangusha makanisa 7. Hii ni ya 8, lakini hii ni moto wa kuotea mbali. Hii ni mwisho wa reli. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Shetani anajigeuza kama malaika wa nuru, lakini ni malaika wa giza. Anaweza kuingia kwa ndoa yako ajigeuze akuangushe. Anaweza ingia kwa hii kwaya aona wamevaa t-shirt imeandikwa Nabii Powerful Christian Church, awaulize naweza pata moja niimbe na nyinyi. Akaekae hata yeye apewe. Bwana asifiwe. Lakini tutazame, tutaona wimbo yake ni tofauti, maana roho yake inaimba tofauti kuelekea wapi? Kuzimu. Ndio maana maandiko yanasema wengine wanaomba, wanatubu, lakini kuelekea jehanamu, sio mbinguni. Utafakari hayo wewe uliokoka, usiamini kila roho. Bwana asifiwe. Biblia imesema walipopeleka ripoti, hata shetani alipeleka. Sasa hata wewe ukijiuliza alikuwa anapeleka ripoti gani? Bwana asifiwe. Alikuwa anaenda kusikiza, lakini Mungu akamtambua akamuuliza, umemuona mtumishi? Akaanza kumchochea. Si ajabu hata leo wewe uchochewe, uambiwe mambo mengi, kwa sababu Sakaole ilikuja, wanakufananisha na hiyo, wanakufananisha na ingine, ili wakukwase moyo, ili wakufunje moyo. Lakini kwa sababu roho yako wewe unajua unamwamini nani, usigeuke. Simama imara. Bwana asifiwe. Hata kama watasema nini, hawajaanza leo. Bwana asifiwe. Walianza zamani, na hao watu wataendelea mpaka siku ya baragumu, siku ya kiyama. Ni wewe uliokoka ujue ya kwamba mimi nimeolewa ama nimeoa, na utaoseka hivyo. Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana, ya kale yamepita, na utaoseka hivyo. Mimi ni mwanakwaya, nimeamua kumtumikia Mungu, na ukae kama vile wanakwaya wanakaa, na utabarikiwa. Mimi ni kiongozi, nimeitwa kuhudumu katika uongozi wa Mungu, ukae kama kiongozi na utabarikiwa. Hata kila mahali utaenda, watu watajua ya kwamba huyu ni kweli ni kiongozi na tunamtambua hata kwa matendo, na neema ya Mungu inamtosa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo msimamo ikikosa, mtu anaangamia rahisi. Bwana asifiwe. Ndio naona manabii wengine unaweza enda umwambie unataka huduma, kuangalia, kuambie nenda pale uliambiwa utaombewa. Hapa maombi yako hakuna. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu anakuona wewe hujakuwa na msimamo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huyu aliyekuwa na msimamo, kila mahali alienda msimamo. Hata ng'ombe ikizaliwa anajua ya kwamba hii ni ya Mungu, hii ndiyo yangu. Nani atatingisa yeye? Akifuna hata mahindi anajua hii ni ya Mungu, hii ndiyo yangu. Bwana asifiwe. Akigonjeka anamkumbusha tu Mungu, hata asemi mambo mengi, anamwambia ni mimi, unikumbuke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio maana Biblia inasema kwa mambo yote yeye Ayubu hakutenda dhambi. Alijua kwamba kunaye Mungu anapeana utajiri, kunaye Mungu anasamea dhambi na makosa, kunaye Mungu anainua na anabariki. Na ndio maana hakujisumbua sana, Akasema ya kwamba hii ni mambo ya muda. Hii ni mambo ya muda na itaisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo haimaanishi unaweza kuwa wewe ndiye Ayubu wa leo. Umegonjeka, marafiki uliokuwa nao wamekupiga chenga, wameenda wamezima simu, hawaonekani, ama wanakuchochea, ama umepatana na mtu mwenye roho chafu kama ya mke wake Ayubu ambaye nakuambia safari hii hautawezana, anataka kuharibu na kukufunja moyo. Wewe fanya vile roho yako inakuongoza na vile Mungu alikuita, na utabarikiwa, utashinda vita, utashinda setani. Kutoka mwanzo maandiko yanasema setani hakushinda, Mungu alishinda. Bwana asifiwe. Waliosimama na Mungu kutoka mwanzo sijawahi ona, sijawahi ona. Hata Daudi akasema, tangu niwe kijana hata leo mimi ni mzee, sijaona mwenye haki akiwa amewachwa ama akiombaomba chakula kwa majirani. Maana Mungu wake ni mwaminifu, amemsibiza, amemuinua, amembariki. Chagua kukaa ndani ya Yesu. Hata kama kuna shida gani, mwambie Bwana unanitosa. Bwana asifiwe. Wanadamu wengi ni wachanja. Biblia nyingine inasema ya kwamba neno hilo linasema kama wangelikuwa ni wa kwetu hawangetoka. Kuna mwingine anaweza kuwa hapa hata akitoka ukijaribu kumwambia nini likitoka kanisani, rudi. Hata rudi, maana huyo hakuwa wa kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo soma maandiko vizuri, inasema kama angelikuwa wa kwetu angeondoka. Lakini wa kwetu atakaa. Yule asiye wa kwetu akienda anaendanga. Bwana asifiwe. That is how the Bible says. Kwa hivyo kuna watu unaweza fuatana nao ni watu wa vikwazo, ni watu wa kusunguka sunguka, ni watu hawana msimamo, ni watu hawajakata kauli, ni watu hawajaamua kwamba njia yao ni ipi. Lakini Biblia imesema Ayubu alikuwa ameamua ni Mungu, sio miungu, ni Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana hata mambo yoyote yakija anasimama. Kwa hivyo ukikuta mtu ambaye ni mwaminifu, awe ni mama, akiambiwa huyu Musa amekuoa kwao ni wabaya, tumesikia kwao habari yao ni mbaya, anakuja anaambia mzee, ule rafiki yako fulani amesema kwenu nyinyi si watu wazuri, wewe unasemaje? Mnanielewa? Lakini sio kuficha ficha. Sasa mtasauliana, kwa sababu ukisikiza fitina utabomoa. Hata mzee akiambiwa fitina, hii watu hii nyumba sio mzuri, sikiza kwanza, take time, enda uombe na Bwana atatenda. Na ukutana na manabii wengine wakwambia ati sijui wanaangalianga aje, alafu anakuambia nimeangalia huyu ulioa si upafu wako, nataka kuomba, naona utaolewa na Mruya sijui kutoka Butere. We, Butere wapi? Na muko pamoja, muko na watoto waito wanane, na waenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ati ulikosea njia. We, mtawatambua kwa matunda yao. Maandiko inasema kila ndoa na iheshimiwe na watu wote, sio mtu mmoja. Ambia mwenzako kila ndoa iheshimiwe. Mwambie tena kwa sauti, na watu wote. Mwambie na kila uchanja wa setani kwa ndoa Mungu aondoe. Siulize mwenzako wewe ni mchanja huko kwa ndoa tena. Unasikia hapa sasa sauti imechanganyikana. Haieleweki vizuri. Hata wengine payslip haifiki nyumbani. Unakuta mtu anapata mshahara 90,000 lakini ile payslip ya cyber inasema ni 42. Alafu ukitoa hii ingine inabaki kitu 30 kitu. Siku ile mzee utakuta hiyo utaanguka chini. Bwana asifiwe. Sasa hii kazi ni mingi. Wewe unatoka huko naenda kwa cyber kutengenezewa ingine. Hii ni kazi mingi. Bwana asifiwe. Unakuta mzee anashinda anasema tuko na loan. Ni loan gani ya hizi? Si wewe imeandikwa 2 years, 1 year. Inategemea. Bwana asifiwe. Na ndio maana hizo ndoa zingine siko tu. Mahali walikuwa wako hapa hawasongi, maana kila mtu na siri yake. Huyu ameficha pande hii. Huyu ameficha pande hii. Huyu simu yake iko na password sijui ngapi. Huyu ako na account na ameficha hata ATM kwa ango yake, sijui ni yangu ama ni anti. Sasa tunaenda wapi? Bwana asifiwe. Uliza mwenzako unaonaje?
Muulize hii nene inaweza kuwa ni yako. Muulize kuna kitu umeficha mahali. Hata title. Mwingine utakuta amenunua shamba na title aandiki bibi, anaandika watoto. Next of kin, watoto. Hapa juu mama hakuna. Alienda ng'ambo. Bwana asifiwe. Na si ajabu tena wameokoka. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akiangalia anashindwa. Hata hawa nikijaribu kuwawekea ngazi wapande mbinguni, ngazi yenyewe itaanguka. Itaanguka peke yake sababu ya tabia zao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo this man Job ni mtu wa imani. Yeye aliamua. Kama vile naomba wewe kwa ndoa uamue. Hiyo neno tu ni moja, kuamua. Kuwe kuzuri, kuwe kubaya, kuwe nini, uliamua. Bwana asifiwe. Hata kwa uokovu, kaa mtu ambao umeamua, hakuna siku utasikiza fitina ikuangusha. Kwa maana kuna wale wamewekwa na shetani kuangusha wengine kutoka kwa uokovu. Hakuna siku utaangushwa kama wewe umeamua ni Kristo. Utakuwa kijana umeokoka, umri wa katikati umeokoka, ukiwa mzee bado umeokoka, mpaka unaenda na fimbo kama Daudi na Musa umeokoka. Hiyo ndio uamuzi. Bwana asifiwe. Lakini si ati ukisikia hii uko hapo, ukisikia ingine uko hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia iko very clear na imesema hapa vizuri ya kwamba mtawatambua na mtu yoyote mwenye ameamua, hata mwanafunzi mwenye ameamua kusoma utamuona tu, utamuona tu. Lakini yule ataamua atakusunguza, utashangaa. Bwana asifiwe. Mara akwambie vitabu imepotea, kumbe ameuza. Hajaamua kusoma. Anafikiria anasomea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Makosa saa yote, hata anaweza create makosa ingine shule ndiye afukuzwe. Bwana asifiwe. Na kwa wokovu, kama umeamua, kaa umeamua. Wacha kusikiza mambo ya hapa na pale. Kaa kama Ayubu, kaa kama Danieli, kaa kama Meshaki, Shadraka na Abednego, kaa kama Ibrahimu na Isaka na Yakobo walioamua na wakasema, mimi nimeamua kumtumikia Mungu sasa na siku zote mpaka siku ya kufa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha kuyumba yumba. Mwingine akisimamishwa hata kazi, hata biashara akienda wiki mzima kama hajauza vizuri, nasema Mungu hakunikumbuka wiki hii, kwa hivyo hata Sunday sitakuwa church. Nimekuasika sana. Hata kwa hii nyumba msiniongeleshe. Ukitaka kuniongelesha text me, andika message. Nitakuja kuongea next week. Na ati ameokoka. Mwingine amenunua ka notebook hapo kwa nyumba, akikuasika hataki kuongea, anaandika chini anasema uende ununue kitunguu 5 na nyanya 5. Na ukumbuke kupewa change. Hata kwa maombi mtatumania message, chakula ikiiva. Lakini watu kama hao wako hapa? Hapa hapana. Wako. Wako yule anakasirika anasema nimekuasika sitaki kuongea mpaka hii wiki yote ikwishe. Wako hapa? Wako. Wako hapa. Msinidanganya, wako. Si wako? Haya, inua mkono nikuone. Wako, najua hivi. Ati nimekasirika, sitaki kuongea hii wiki yote. Umefura tu hivi. Na Yesu akija, maandiko yanasema anakuja kama nani? Kama mwizi. Akukuta tu naendelea kutuma message. Ati siongei mpaka wiki ikwishe. Kwani Ayubu alituma message ama aliongea? Alisema ongea kama mama mwenye hekima, sio kama mpumbavu. Alisema. Bwana asifiwe. Lakini wewe utashinda kwa message mpaka lini? Na wengine maandishi yao si mzuri, wanaandika kama madaktari, itatake time kuelewa hii ni kitunguu ama ni nyanya. Ameandika aje? Mpaka unaambia mtu wa duka soma hii. Anashindwa. Nisome hii kunaenda aje nyumbani? Na akikuangalia anaonanga kila Sunday uko smart, unaenda mahali. Ana doubt ni church, ana doubt. Lakini mlikataa kuniambia. Wale wakikasirika hivyo, yaani hata pressure inapanda hawataki kuongea.
Inapanda yote mara moja, pressure na nini na sukari. Nikuombee leo. Bwana asifiwe. Usiendelee kutuma message, unanyamaza tu hivyo. Bwana asifiwe. Sitaki kutaja jina, lakini mwingine nilimkataza juzi, alikuwa ananiambia yeye anaombea bwana yake mabaya kila siku. Anamkemea, anasema ashindwe, ashindwe. Ati akitoka kwenda kazi anafunga mlango, anakaa hivi nyuma ya mlango anasema ashindwe. Mzee ashindwe. Nikamuuliza, hii maombi ulifundishiwa wapi? Akaniambia ni acha gani mzee kufanya kazi na ananitesa. Hata hiyo kazi naiombea afutu. Ai. Nikaona sijawahi sikia hii ni ngumu. Na nikaona abadiliki, anasema ni hivyo na ni ukweli, ni hivyo. Na nikamuuliza umeokoka? Akasema naye hapo bado, lakini kwa maombi ya kukemea maneno. Anaelewa. Sasa sijui anaelewa hii wapi, sababu hata hajaokoka. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu nilimrekebisha na nikamwambia kwanza amjue Kristo ni nani na mapenzi yake ni gani. Na wakija pamoja, Paulo akasema sasa wako mwili mmoja na wakae katika huo umoja na watabarikiwa. Kwa hivyo kama kuna shida nyumbani, sio kuambia mwenzako ashindwe. Kama kuna roho mbaya ndani yake ndio nakemea. Kama ni roho ya ulevi unasema katika jina la Yesu, roho ya ulevi ishindwe. Sio yeye ashindwe mwenye ulevi. Hiyo ni maombi inaenda hivi hivi, inaweza fanya mwingine aanguke. Bwana asifiwe. Ndio maana wanafunzi waliuliza Yesu akamwambia tufundishe kuomba kama vile Yohana Mbatizaji aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Kama hujui usikemee kitu, utakuta unajikemea mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ayubu alishinda kwa kusimama. Can you imagine hizo chapters from 1 to 142? Alijaribiwa, akayapitia maneno machungu sana, akayapitia, lakini mwisho alishinda vita. Bwana asifiwe. Mwisho wa mambo yote Ayubu alishinda kwa kusimama na Mungu na kuamini, yote inawezekana. Bwana asifiwe. Niliombea mama mwingine alikuwa na miaka 43, ananiambia sasa hii miaka na sina mtoto, si wewe hata wewe unaona, hata wewe ukiwa nabii, na ananiongeleza hivi hivi, hata wewe ukiwa nabii si unaona nimechelewa, hii itawezekana kweli? Nikamuuliza, na tumekuja kufanya nini hapa? Unaamini kwa Mungu? Ati nilikuwa naamini zamani, lakini siku hizi naamini kidogo. Nilichoka kuamini sana. Bwana asifiwe. Nikamwambia amini kama zamani. Sara aliamini mpaka mwisho akabarikiwa. Bwana asifiwe. Nikamwongeleza roho yake karudi karibu. Bwana asifiwe. Kumbe alipatana na mwingine akamwambia wakati umepita. Unaona hao ni walimu wa uongo. Wakamvunja moyo. Wakamwambia sasa wakati umeisha, kaa kaa tu hivi ukingojea siku zako kutoka kwa hii dunia. Sijui hao ni watu gani. Bwana asifiwe. Lakini nikamwambia nenda na uamini, siku kama ya leo, mwezi kama huu na mwaka huu unaweza barikiwa na Mungu ukiamini. Akasema naamini. Hiyo ujumbe imekuwa mzito ni yangu hiyo, nimeamini. Bwana asifiwe. Na unajua siku hizi ako na watoto wawili. Mpaka amini ni yeye. Anaangalianga hivi anasema, ai, wacha Mungu aitwe Mungu. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako yale Mungu atakutendea. Yule amelala muamuse, mwambie yale Mungu atakutendea. Majirani na maadui, mwambie, na sana sana maadui watanyamaza kimya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna ndoa inaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna ndoa inaenda kuinuliwa, asema Bwana wa majeshi. Amen. Kwa hivyo mmesikia vikwazo nyumbani. Hii ni familia ya Ayubu. Ayubu aliyapitia. Kwa hivyo na wewe kama mama usifanye mzee ayapitie mpaka akate tamaa. Siku hizi nimefanya uchunguzi, nasikia mzee alikasirika akabeba bagi na nguo tatu. Nikauliza, mzee anaweza toka kwake kama kuna amani? Mzee anahama. Na wameokoka, Yesu ni Bwana. Ama kwa nyumba iko mmoja anakuwa kama radio, hakuna kulala. Anaongea, mzee akijaribu kulala, mwambie unalala unafikiri watu hawajai kulala. Amuka.
Jibu maswali. Paka anaona na amusu, paka wacha niende nilale mahali kidogo. Kwenda kidogo anapata shetani anamempea nafasi, anaenda kabisa pipeline. Ila ghorofa sijui ya nani. Hata ukienda huko unauliza ni floor gani? Nisikia ni hii. Unaambiwa hapa floor ni nyingi, sema ni floor gani? Kiateka anauliza floor ni gani? Bwana asifiwe. Tusifanye wengine wakate tamaa, tuwape moyo. Bwana asifiwe. Maandiko imesema Ayubu alikosa mtu wa kumpa moyo. Hata wewe unaweza kosa. Ufikirie mzee atakupea moyo, akatae. Ufikiri mama atakupea moyo, akatae. Kwa hivyo usichukue kambo ujinyonge, hapana. Wewe kaa ngumu na useme Mungu uliyeniumba, mimi nitakaa miaka mingi. Hii najua ni shetani na ni majaribu. Mungu unisike mkono. Kwa hivyo ninaongea hivyo, hii ujumbe ipate mtu yule amefika mwisho, Mungu amuinue. Bwana asifiwe. Haleluya. Kipindi kingine unaweza ona shetani ndiye anatuma hiyo kisirani. Huyu akigombana akimaliza mwingine anaanza. Hii ni nyumba gani? Hata nguo mpya hakuna. Na unaona anaona hakuna pesa. Si wewe uone hii ni shetani. Muombe Mungu. Bwana asifiwe. Maombi inatakikana ifunje mipango ya nani? Ya shetani. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kama vile Ayubu alishinda, na we Mungu akusindanie. Uone mema kwa maisha yako. Ubarikiwe. Kisasi cha kwanza, kisasi cha pili, kisasi cha tatu, mpaka kisasi cha nne. Tupe Yesu makofi. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Wale walikaa miaka mingi hawakukaa kwa fitina, hawakuwa wachawi, hawakula mgongo ya mtu, lakini walikula ya ng'ombe, maana ng'ombe Mungu anakubali, si ndio? Hawakukwasa wengine, walikata tamaa kwa mambo ya dunia, wakasimama na Mungu, wakashinda vita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama unachochewa, maandiko yanasema siku za mwisho zikikaribia, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa. Hamuoni mtu anainua kisu, anaua pipi, anaua watoto. Bwana asifiwe. Na mimi naomba hii ujumbe sana sana iende kwa wasichana. Najua mambo mengine si vizuri kuficha. Mimi ni baba, si ndio? Bwana asifiwe. Wewe unawezaje kupatana na mtu kwa Facebook? Facebook. Hujawahi muona. Alafu anakuambia mkutane kwa beach. Na wewe unaenda tu. Beach wapi? Beach Naivasha, Mombasa. Unaenda tu. Ukifika huko tunakuja kusikia kichwa hakuna. Sasa hii ni mambo gani? Kwa nini maandiko yanasema Mungu mwenyewe akasema mnatoka Misri mnaenda nchi ya ahadi, nchi ya baraka. Bwana asifiwe. Ijaye maziwa na asali. Bwana asifiwe. Nchi yenye rutuba, nchi nzuri yenye mtalima vyakula mzuri na mtafuna. Lakini baadaye kidogo maandiko yanasema Musa akatuma huko kwa pelelezi. Bwana asifiwe. Sasa Mungu si ndiye alisema? Kwa nini wapelelezi walitumwa? Walipofika kule maandiko yanasema wengine wakaleta habari mbaya. Si watu wote wameokoka. Na ujue hawa ni watu wako na Musa kanisani. Bwana asifiwe. Na wanafika huko wanadanganya watu, wanawaambia huko tulienda, hiyo nchi ni mbaya, watu wa huko ni warefu kushinda sisi. Kwa hivyo tunaweza kukufia huko. Tusiende. Unaona hawa watu? Tusiende. Na wengine wanasema ile nchi watu wa huko ni watu hodari, tena wanajua vita. Kwa hivyo tusiende. Kwa hivyo uchunge sana. Mungu anakupangia mema, lakini kuna shetani anakuambia hii haiwezekani. Ni pepo hiyo. Hii haiwezekani, na ni rafiki yako anakuzuia. Lakini wale wa imani, Joshua na Caleb, wakasimama wakasema hii ni uongo. Hii ni nini? Ni uongo. Wakainua ile matawi na matunda waliyetoa kule, wakaambia watu wacha kulia, tulia, tulikuwa huko. Hao wanasema uongo. Ile ni nchi nzuri. Watu wa huko si wanono vile mnaambiwa ati ni warefu, watatushinda. Hawawezi kutushinda. Watu wa huko wanasema Waisraeli wanakuja.
Na wameogopa. Kwa hivyo ile nchi ni nchi yetu Bwana ametupa. Na kila mtu akanyamaza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na wewe uliokoka usikubali utiswe na unajua ukweli. Kuna mambo kabla hujaingia ndani, chunguza. Bwana asifiwe. Wengi wameangamia. Si kila siku ukiamka unasikia msichana fulani ameuawa mahali fulani. Amedanganywa ati tukutane huko, anaenda na wao. Akuchunguza vizuri, achue huyu mtu ni mtu wa aina gani na nia yake ni nia gani? Anataka amuue, amsacrifice, ama ni kweli anataka ndoa? Ndio maana maandiko yanasema kila jambo omba Mungu afunue yaliyo mbele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wakatulia, watu wawili, this man Joshua and Caleb, wakaambia watu tulia, hii ni fitina ya hii watu. Watu wakajipanguja machozi. Kama ulifanya mtu akalia bure, huwezi barikiwa, lazima utubu. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanazunguka zunguka kwa manyumba ya watu kufanya watu walie bure na wameokoka. Ndio maana Biblia imesema vizuri kwamba huyu jamaa Ayubu mtumishi, yeye aliyepitia, lakini yeye akasema, Bwana sitakata tamaa, usimame nami mpaka mwisho, mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Hata kama huyu bibi anasema ni kutusi, siwezi. Mimi nitakaa ndani ya uokovu mpaka mwisho. Sasa niulize leo, nani atakaa ndani ya uokovu? Kuwe kuna nyesa, kuwe kuna kufutwa kazi. Mnielewe vizuri hapa. Bwana asifiwe. Kuwe kumepatikana mambo mabaya, utasema sasa hata hii sini hakuona, aniitabiri mapema. Utalalamika uone mimi ni mbaya, ama useme hata hii mama askofu hakuona. Hii kanisa ya unabii hawakuona hii. Bwana asifiwe. Ni nani atasimama atetee uokovu wake mpaka mwisho? Bwana asifiwe. Hata kama ni nini, anasema mimi nataka usikie vizuri kabla hujainua. Tunaelezana hapa vizuri. Tuende pole pole. Inaweza kuwa hii ni kiapo. Unajua ukiinua, ona, unajua ukiinua hivi ipite hapa. Hii imeenda kwa baba. Na ameona leo fulani amesema hata kama ni nini atasimama. Unajua niliambia mwingine hivyo kwa maombi, nikamwambia mahali huko hiyo kampuni si ya baraka na Mungu atakuja kukutoa hapo siku moja. Kumbe alienda akasahau hiyo nabii. Siku moja sasa kwenda kazini akakuta barua na namwambia saini hapa na hapa, mambo yako na sisi imekwisha. Alibeba ile karatasi akaangusha chini. Akasema I am finished, nimekwisha kabisa. Na anasahau Mungu alisema akitoka hapo kuna mahali Mungu atampeleka. Alipokatalia alikutana na makaratasi. Bwana asifiwe. Sasa alinipigia simu akaniambia, vile tunaongea hivi ile unabii imetimia. Nikamuuliza gani hiyo? Si niko na kwa mkono yangu na makaratasi. Nikamuuliza hiyo makaratasi ni gani? Si nimeisha sasa, naona nimeisha. Nikamwambia Yesu acha isa, enda pole pole. Nieleze kumeendaje. Bwana asifiwe. Akaniambia sasa hii kazi nimefika hapa, sina makosa, sijapewa warning, sijawahi pewa warning, sijakosea mtu, nimefutwa. Imagine nimefutwa. Mwambie enda pole pole. Bwana asifiwe. Nikamuuliza pesa yako amekulipa? Kila kitu nimekuta mpaka cheki imeandikwa. Umeandika mpaka cheki na umekumbuka kuambia Mungu asante kwa kuandikiwa cheki na kwa hiyo muda umekaa hapa. Hapana. Unaona kufutwa hivi utakumbuka kushukuru. Bwana asifiwe. Nikamwambia nenda nyumbani utulie, siku ya maombi unione, nikukumbushe maneno. Na ukienda, enda kama roho yako imetulia, ugonge hivi umwambie Bwana, mahali nimekuasika unisamee. Na akati hiyo. Bwana asifiwe. Alipokuja tulipokutana naye kwa maombi nikamuuliza maswali. Unakumbuka wakati fulani nilikuambia kule uonekane katika roho, maana mambo ya roho haionekani na hii macho mnaona ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa hiyo pesa usitumie vibaya, tumia pole pole kulipa nyumba, na ukiitwa interview mahali uko na tikiti. Ukikaa mahali si kukaa tu, hoteli nyingi zimeandikwa no idle sitting here. Ukaange hapo unaweza itisa hata kasota kadogo kama wale watu wengine, Na usiende kujianika sana. Sometimes ni vizuri kuficha mambo mengine. Amen. And sometimes it is good to save while you are working. Bwana asifiwe. Yeye nikamwambia enda ungoje Mungu, kazi utapata. Sasa baada ya miezi 2 akakuja. Anachekacheka sasa. Anacheka. Bwana asifiwe. Akaniambia ile mambo kumbe ni rahisi hivi. Nikamuuliza gani hiyo? Si sasa nimepata tena ingine. Kumbe hii nimepata mshahara ni double. Wacha kule. Kule walininyanyasa. Nikacheka ndio nikamkumbuza sasa, nikamwambia unaona wewe ulikuwa una complain na pia kuona hii ya kuombee, na unaona Mungu ulikatalia kule, Mungu akakutoa kwa nguvu. Ndiye akuinue, ndiye akubariki, ndiye akufikishe mahali alikuwa anataka. Sasa akaanza kuniambia ni kweli na kuanga na madeni mingi, naona hii ndalipalipa haraka. Tapo, unaonaje mshahara tapo? Tena kuna overtime. Ni wangapi hapa wanalipanga overtime kazini? Sitaki useme ni ngapi, nauliza tu. Overtime. Kumbe wako wengi hivi. Jipigie makofi. Amen. Amen. Ai. Bwana asifiwe. Ni wangapi wameongezwa mshahara hivi karibuni ama wameinuliwa cheo? Mzee. Na Roho alisema nini? Bwana asifiwe. Na Roho alisema nini? Watu watainuliwa. Tutakuwa na supervisor hapa, senior supervisors. Bwana asifiwe. Wengine wataitwa huko senior na mimi hapa ni nani? Mambo ni mosi mosi. Lakini msikule huko msahau kanisa. Hata hii carpet inaanza kuwa mzee. Hapa mnaangalia chini. Oh, tunakumbushana tu. Bwana asifiwe. Sasa ni nani anaweza kaa na imani hata kama ni hali gani? Anajua tu ya kwamba nilichagua ni kufuata Mungu mpaka mwisho. Hapa ndio tuko. Unainua mkono na inapita hapa. Sio hilo. Kuonyesha. Naona mwenzako asiinue left. Unajua left inakuanga na story nyingine. Bwana asifiwe. Naomba Mungu awalindie imani. Naomba Mungu awainue. Majaribu ikija isiwasinde. Na Mungu awasindanie. Magonjwa ikija kutisa mupone. Amen. Tupe Yesu makofi. Haleluya. Sasa usiinue hivyo tena, nikikuchunguza kiroho nione uko kwa mganga. Tena si mbali hapa kwale. Bwana asifiwe. Unajua hapo utaharibu maneno na maneno imeanza kuwa mzuri. Bwana asifiwe. Nataka niwaombee leo maombi mafupi. Maana Mungu aliwabariki kitambo nilipoanza kuhubiri. Tusimame juu. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa siku moja ama nyingine pia wewe ulinungunikia mtu kama vile bibi ya Ayubu alifanya. Pengine ulinungunikia mzee ama mzee alinungunikia wewe, ama kuna mambo unapigwa vita hapa na pale ya kiroho. Hii inapingwa, lakini Yesu alipingwa akashinda. Paulo na Sila walipingwa wakashinda. Meshaki, Shadraka na Abednego walipigwa vita wakashinda, na sisi tutashinda kama vile watangulizi wetu wenye imani walivyoshinda. Haleluya. Basi jitakase, ndio niwaelekeze vile Mungu ananiambia, niwaelekeze katika roho, mupate hiyo neema na Bwana azidi kuwabariki. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu na siku zote Baba, wewe ni mwaminifu. Siku zote wewe ni mwaminifu. Maandiko yanasema Ayubu aliyapitia majaribu, magonjwa na vita mbalimbali, lakini hakukuacha. Alikuwa anapiga magoti na kuinama mpaka chini na kusema, jina la Bwana na liinuliwe kwa hali zote. Alijifundisha kukaa kimya na kukungojea katika kila hali. He Mungu wa Yakobo, he Mungu mwenye uwezo, he Mungu mwenye neema na Mungu mwenye mamlaka. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Alfa na Omega. Umejaa neema na umejaa rehema. Uinuliwe Baba, utukuzwe Baba, upewe sifa Baba. Yule amejikubali na amejua kuna mahali amekosea, anapotubu msamehe Baba, mtakase Baba, mtendee mema Baba. Na yule ambaye Amepigwa vita na Shetani, hako na magonjwa. Inaweza kuwa si ya ngozi kama ya Ayubu, umkumbuke Baba. Inaweza kuwa ni ya ngozi kama ya Ayubu, ana uchungu mwili wake, umuponya Baba. Uonekane Jehova, ujumbe huu ufikie wengi, uwaokoe, uwaponye, uwainue, uwatakase, kwa sababu yeye ni Bwana. Wastahili, wastahili, wastahili Baba, wastahili Jehova. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, mwenye neema, mwenye mamlaka, mwenye nguvu. Ni wewe Baba. Uritarabosika, wastahili kuabudiwa. Najua kuna wengi wanapinga imani yetu, lakini Bwana naomba usimame nasi, usimame na watu wako, ukashike mkono Baba, vile ulishika Ayubu mkono, ushike kila mmoja mkono, umulinde imani mpaka mwisho, kwa sababu unaweza. Wala hawana kazi, uwakumbuke, uwakumbuke, uwakumbuke Baba, uwafungulie njia. Na wale biashara yao inayumba yumba Baba, uwakumbuke Baba. Wale wamekuwa sana kwa ndoa yao Baba, uwakumbuke Mungu, uwakumbuke Jehova, kwa sababu unaweza, kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu, wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye neema. Liinuliwe, litukuzwe jina lako milele. Chochote walionyang'anywa, kama vile Baba Ayubu alinyang'anywa, kanyang'anywa watoto, kanyang'anywa mali, lakini kwa sababu ya imani ulimrejeshea Baba. Yoyote amenyang'anywa kazi, kuanzia leo irejee katika jina la Yesu. Yoyote amenyang'anywa watoto, yoyote amenyang'anywa ndoa, yoyote amenyang'anywa kazi yake, kuanzia leo Baba, naomba utume malaika kwa kurejesha, amrejeshee chochote Baba. Kama ni furaha aliyenyang'anywa, urejeshe furaha, utukufu kurudie, utukufu kurudie. Wewe ni mwenye neema, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na hata Yakobo. Wastahili, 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 wastahili sifa, wastahili utukufu. Rotorobosigarabai. Kyrie eleison ladin. Yes, Lord Almighty. Bara tarasotorobosi karadaya. Ninge Yesu ribagantarabosaya. Jesus, Jesus, Jesus. Bori tasaidare kairadin. Mahali huko piga magoti. Mahali huko sasa piga magoti. Katika jina la Yesu piga magoti mahali huko. Yes, Lord Almighty. Bara tarabosika Yesu ribagantarabosaya. Mwambie Bwana Yesu. Mwambie, sema Bwana Yesu, mahali nimekosea, nisamee. Nisamee. Na ile roho iliyoninyang'anya baraka zangu, roho ya Shetani kwa maisha yangu, nimeikataa. Nimeikataa. Hiyo roho ishindwe. Hiyo roho ishindwe. Hiyo roho ya Shetani ishindwe. Hiyo roho inasunguka kwa maisha yangu ishindwe. Katika jina la Yesu ishindwe. Yesu nitetee. Yesu nisimamie. Yesu nipiganie. Yesu niinue maisha yangu yote. Oh, haleluya. Maisha yangu yote naacha mikononi mwako. Unipiganie Baba. Unipiganie Jehova. Unipiganie Baba. Unipiganie Jehova. Maisha yangu nimekuachia unitawale. Nimekuachia uniongoze. Nimekuachia. Inua mikono, nimekuachia. Nimekuachia Baba. Nimekuachia Yesu. Chochote nilinyang'anywa, naomba urejeze kwa hii mikono. Naomba urejeze kwa hii mikono. Ayubu alisema mabaya tunapata kwako na mema tunapata kwako. Wakati wa mabaya, mabaya yameondoka. Mabaya yameondoka. Mabaya yameondoka. Katika jina la Yesu. Baba, kwa mkono wako naomba nipate mema. Naomba nipate mema. Katika jina la Yesu nipate mema. Katika jina la Yesu nipate mema. Katika jina la Yesu nipate mema. Kwa ndoa yangu nipate mema. Kwa kazi yangu nipate mema. Kwa biashara yangu nipate mema. Kwa afya yangu nipate uponyaji. Ori tarabosika Yesu rebagantarabosaya. Rotorobosika Yesu rebagantarabogoria. Uinuliwe Baba. Utukuzwe Bwana.
Mwambie Bwana jambo. Togore tai nenge Yesu rebagantara bosaya. Haleluya, haleluya. Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa baraka, ukapiganie. O Jehova, wewe terebo, uinuliwe, uinuliwe. Rudisha mikono chini, mwambie Bwana chochote unataka sasa akutendee. Mwambie Bwana, nikumbuke Bwana, hata ile magonjwa imeshinda madaktari, Yesu niondolee. Hata ile vita imenilemea ibilisi, Yesu niondolee. Mapepo niondolee, majini niondolee, mateso niondolee, Yesu nipiganie. Vile ulipigania Ayubu, unipiganie. Mateso yangu yafike mwisho. Hori tarabora bai nenge Yesu rebagantara bosaya. Uinuliwe Bwana, utukuzwe Bwana. Haleluya. Simba wa Yuda, Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, uinuliwe milele. Pori tasaida ninge Yesu rebai. Achilia baraka, achilia kibao cha imani, wabariki na wainue, watangulie Bwana, waone mkono wako. Kila mmoja mahali anafanya kazi kupitia kwa hii maombi. Kiwa kuna kampuni inafifia, inuliwe kupitia kwa hii maombi. Bori tarabosaya, kila ndoa inafifia, inuliwe Baba. Kila kazi inafifia, inuliwe, inuliwe Bwana, inuliwe Jehova. Utamalaki Baba, utawale Baba, uonekane Baba. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Ukamuinua Ayubu kwa maana ulimjua. Vile wameapa Baba kwamba ni wewe, kwamba ni wewe, kwamba ni wewe. Uwapigania Bwana, uwatakaze Bwana, hali ngumu ya maisha uwaondolee Baba, mateso uondolee, vita uondolee, wakuone Jehova. Uri tarabosaya, mkono wako wa neema uwabebe Baba, mikononi mwako watakuwa salama. Uwabebe Baba, uwabebe Yesu, Simba wa Yuda, Mungu wa Yakobo, mwenye rehema ni wewe. Uondolee magonjwa, uondolee mateso, uondolee kilio, uondolee majini, uondolee vita, uwakumbuke Baba. Ayubu alikutafuta na alikuona, kwa mali alikuona, kila kona alikuona. Na wapendwa, uwaone Baba, uwaone Baba, uwaone Rabi, kwa Roho Mtakatifu uwainue Jehova, uwainue Baba, wanakutegemea, wanakungojea, wakuone Baba kwa kila hali. Mateso uondolee, magonjwa uondolee, vita uondolee, usimame na wao. Wewe ni Mungu mwenye neema, ni wewe mwenye mamlaka, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wastahili, wastahili, wastahili. Simba wa Yuda, kumbuka nchi ya Kenya, wastahili. Simamisha maovu, wastahili. Kumbuka makanisa yako, wastahili. Kumbuka watu wako, kumbuka yatima, wachana na maskini, unaweza Baba. Kumbuka wale wote uliyebariki kutoka kwa kanisa wakaenda mataifa mbalimbali. Nimewaombea neema, nimewaombea mafanikio, nimewaombea kuinuliwa, nimewaombea kubarikiwa. Neema hii pia iwafikie, neema iwafikie, neema iwafikie, neema iwafikie, wafanikiwe, wafanikiwe, wafanikiwe. Jeremia Nyamosi akiwa ng'ambo afanikiwe na nyumba yake, afanikiwe na nyumba yake. Wycliffe akiwa ng'ambo afanikiwe na nyumba yake. Jeremia Mose akiwa ng'ambo afanikiwe na nyumba yake. Feniki Mara akiwa ng'ambo afanikiwe katika jina la Yesu. Sara Mkira akiwa ng'ambo afanikiwe. Neema hii pia iwatose, pia iwainue. Nora Tieno pamoja na nyumba yake akiwa ng'ambo Baba hainuliwe, hainuliwe. Faith Mweni akiwa ng'ambo Baba hainuliwe. Ndoleche akiwa ng'ambo hainuliwe. Bori Tarabosaya Haning'ali akiwa ng'ambo hainuliwe. Joseph Ng'a akiwa ng'ambo hainuliwe. Wakumbuka watu wako, wakumbuka watu wako, wabariki na walinde. Wewe ni Bwana. Haleluya, haleluya. Na wale wote hawakuingia kanisani leo, neema hii watose, neema hii wainue, uwabariki na kuwalinda. Wewe ni Bwana. Teroborabai. Haleluya, haleluya, haleluya. Pori tasaida ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin. Kwa kuabudiwa ni wewe, wa kuinuliwa ni wewe, mwenye neema ni wewe. Hori tarabosaya, mfungue Baba Robert Aleli Baba, kwa maana uponyaji. Mfungue Baba kwa uponyaji Rabi, fungua na Tavita kwa uponyaji Baba, walio na magonjwa mbalimbali wapone Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja apokee neema na baraka, neema na baraka, neema na baraka, neema na baraka. Bwana wakumbuke, Bwana wainue, Bwana watangulie. Kila mahali mnaenda muone mkono wake, muone mkono wake.
Kwa biashara mumuone, kwa kazi mumuone, kwa ajili wewe ni Mungu. Yeye ni Mungu, amejaa neema, amejaa rehema. Kwa ndoa mumuone. Haleluya. Simba wa Yuda, Mungu wa Yakobo, wabariki, waondolee mabaya, wafungulie mema katika jina la Yesu. Waondolee mabaya, kila nguvu za uchawi, nguvu za uganga, nguvu za majini, nguvu za Illuminati, Yesu ya nyota zao siangamize kabisa, na wafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wapokee neema mpya na baraka mpya katika jina la Yesu. Hata kama Ayubu alipoteza, ulimrejeshea, ulimrejeshea mara mbili, mara mbili, mara mbili. Alipata baraka double double, alipata baraka double double, alipata baraka double double. Na kila mmoja naomba katika jina la Yesu, ori tarabosaya, umrejeshee baraka zake, apate double double, apate double double, apate double double, apate double double, apate double double katika jina la Yesu. Rotorobosigarabai. Sante Baba, umetenda, uinuliwe katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki na Mungu awatendee.
Kuna makao mbinguni, alivyosema Bwana, tuzidi kumtegemea Bwana Mwokozi wetu. Kuna makao mbinguni, alivyosema Bwana, tuzidi kumtegemea Bwana Mwokozi wetu. Kwake Yesu
Tutafurahia milele.